Tena maombi yetu mengi siku hizi, badala ya kuwa dua kwa ajili ya kuwakomboa watu wa Mungu au kwa ajili ya wokovu wa mataifa yaliyopotea, yana mtazamo finyu na yenye ubinafsi. Maombi yetu mengi ni zaidi kidogo ya porojo za kiroho. Hivi ndivyo mwandishi Eric Lund anavyoelezea maombi ya porojo. Anasema hivi: porojo za kiroho huwa na mwelekeo wa kujikita katika nafsi kwenye mazungumzo yake, yakisihi kwa ajili ya faraja ya kulindwa, tarehe ya mwisho ya kutekeleza jambo, kuongoza mikono ya tabibu mpasuaji, kushinda mitihani na kula na chakula kubarikiwa. Wakati wote yanatuhusu sisi wenyewe, na wakati ambapo hakuna lolote baya katika kuombea mahitaji yetu binafsi.